Maja mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati. Mimi langu nataka kuongea kuhusu mambo ya Simba Arati kwa sababu ukiangalia kwamba serikali iliyoko mamlaka inajaribu kufanya vitu yenye eleweki, ya kwamba William Ruto ameshindwa na kazi kumaliza bandit kule kwao North Rift. Sasa Simba Arati yamegeuka bandit kubwa hapa Kenya. I think the government ya UDA wanafaa kufanya kazi zao ambayo amechaguliwa kwa kufanya, ya kwamba Simba Arati sio bandit na Simba Arati sio jangili. Simba Arati analindwa na katiba letu la nchi ya taifa, jinsi hiyo katiba inalinda Rais William Ruto. Na hii mambo ya kufuata viongozi ambao wako na msimamo na wananchi, ndio wale wengine puppet wakuja kuchaguliwa, ya kwamba tutakubali hapa Kenya. We are ready to die kutetea taifa letu. Kama Simba Arati amejitolea kuamua ile nafasi ya Raila Amolo Odinga kama mtetezi ya mlala hoi, tuko tayari na Simba Arati kusimama vilivyo, ya kwamba katiba hii, wewe ndio unasemaga muwako arudi kwa tumbo ya mamako, wewe pia rudi kwa tumbo ya mamako.
Sema wewe.
Katiba hii imeturuhusu kila mtu kulindwa na katiba jinsi sheria inasema. Sasa Simba Arati amefanya nini ambaye anahangaishwa na serikali ya William Ruto? The same same William Ruto alisema kwamba serikali lake, kama William Ruto akichaguliwa, hakuna mtu yeyote ambaye atahangaishwa na serikali lake wala polisi. Kwani leo amesahau ya kwamba yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya? Na hii mambo ya blame game between Osoro na mzee vingine ambaye ameshindwa kutengeneza mambo ya elimu hapa Kenya, we cannot allow ya kwamba kama ulishindwa Kisii County mambo ya governor, term yako iliyuyuka kama ile tamu ya Bolgam. Tamu ikiisha unatema. So tafadhali mujipange, kama unataka kutoa Simba Arati kwa mambo ya kiti ya governor wa Kisii, mujipange 2027 nafasi ipo na tutawashinda kwa umbali. Ya kwamba Osoro, wacha kutumia serikali mlio nayo vibaya kugandamiza Simba Arati. Simba Arati sio jangili. Simba Arati ni kiongozi kama wale wengine. Ya kwamba hizi nguvu mingi munge apply kule North Rift, Baringo, Elgeyo Marakwet, Samburu, Turkana, West Pokot, huko ndiyo inatakikana nguvu mingi ambayo kudili na mambo ya bandit na mambo ya terrorism. So tunawarai ya kwamba Mheshimiwa William Ruto na washirika wako ya kwamba muache kuhujumu tendakazi ya gavana wa Kisii, muache kuhangaisha maisha ya Mheshimiwa gavana wa Kisii, ya kwamba maisha yake yuko hatarini. Na hii ni kitu Mheshimiwa Arati anasemanga kila siku ya kwamba akiuliwa the government anajua kwamba mbona anauliwa. Hatuna kuwa katika nchi ya kwamba ukikuwa mtetezi ya mlala oe wewe ndio jangili. Lakini ukikuwa wakati unapiga ngoma ya serikali yenye anaibia wananchi, wewe uko sawa. The same same rais anasimama kwa jukwaa ndani ya hekalu anasema ya kwamba anateremsha mafuta kwa shilingi 10. After kutuibia mafuta kwa shilingi 150 juu, alafu anakuja kusema kwamba ameteremsha. Alipata mafuta kama ni shilingi 159 akapeleka 212. Kwani sisi ni wageni hapa Kenya? Alafu wengine ambao pia wako na ukosefu ya akili wanapiga makofi ndani ya kanisa. Unampigia mtu ambaye ametujumu utendaji kazi wetu hapa Kenya. Lazima tu focus na hii serikali ya UDA, muachane na mheshimiwa governor wa Kisii. Kama mnataka kuhangaisha majangili, muende North Rift, wanataka usalama vilivyo. Muapply hizo nguvu mingi kule. Muachaneni hiyo mambo ya usalama, mnataka kuhangaisha Simba Arati, mpeleke huko North Rift, mfanye mambo yetu, mwambe yenu vile mnataka. Mambo ya Mudavadi na mambo ya mheshimiwa Babu Owino. Nafikiri mko na siasa ya mchezo. Watu ambao wamekomaa kwa sasa hivi. My friend, Mheshimiwa Babu Owino hawezi shinda Mheshimiwa Mudavadi kule kwao. Lazima tukubali ukweli. Muache hii mambo ya kurukaruka. Ati oh, my friend, mujaribu hata leo. Atapatikana Babu Owino, atapatikana namba 10. Sahi. Muache. Kwa sababu gani? Kuna wale watu majority. Nataka niwapee example. Nataka niwapee example. Unajua kweli ya mambo yenye iko hapa, lazima utofautishe siasa kama wale wafuasi wa mchezo na wale wachezaji. So kuna wafuasi, unaweza kuwa na wafuasi wengi lakini hawakusaidii. Unaweza kuwa na wafuasi wachache lakini wanakusaidia.
So hiyo ndio Mudavadi. Ikifika wakati wa kura ya Jamhuri wa Kenya, Mudavadi atashinda Mheshimiwa Babu Owino. Kwa sababu kuna wale watu wako na akili machua watampigia nani? Mheshimiwa Mudavadi, kwa sababu wanaangalia kati ya kijana na huu mzee, huu mzee afadhali ako na hekima kushinda huu kijana. So siasa si kuangalia niko popular na watu wangapi wananifuata. Ndugu yangu, angalia utendaji kazi. Nani anaweza manage hii Kenya? Si kwa sababu niko popular. Kuna mambo ya popular imeshinda baba kukuwa rais. Kwa nini hajakuwa? Na kwa popular kila mahali. Kwa wasaa ya kura vitu tofauti kwa masfara kwa debe. So unaweza kuwa popular lakini kwa hapa kwa debe utaangushwa kama gunia ya mahindi. So tafadhali muache kuunderrate Mheshimiwa Mudavadi. Babu Owino pia kuna mtu ana underrate, lakini time yake inakuja pole pole. Pole pole, mwanze kumdanganya ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino kwa hapa sawa, lakini mambo ya kiti oh, Western Vihiga ati ashinde Mudavadi, mtoke kwa jinga nyinyi bwana. Asante.